Kwa nafasi tena nyingine mpya ambayo ametukirimia kuiona. Tumshukuru Mungu wa mwanzilishi kwa nafasi tena mpya ambayo ametupatia Jumatano ya leo. Yesu Mungu wa mwanzilishi, tunasema ni asante. Tunasema ni asante Mfalme mwema Bwana, sio kwa kwetu wema Mungu wa mwanzilishi. Neema yako tumeiona siku ya leo Baba. Umetulinda na kutuepusha na mengi Mfalme wa amani. Umetuneemea Baba, tukaona tena siku nyingine mpya Bwana, kwa ajili ya neno lako ambalo umelitayarisha ndani ya kinywa cha mtumishi wako. Tunasema ni asante Baba kwa nafasi mpya, nafasi tena nyingine mpya ambayo umetupatia siku ya leo. Unastahili sifa na utukufu Mfalme wa amani. Tunakurejeshea sifa na utukufu Baba kwa rehema na neema zako Mfalme wa amani. Hakuna usiloliweza Mfalme wa amani. Asante Mwokozi. Asante Mfalme wa amani. Kwa Yesu hakuna neno gumu kwako Bwana. Tunaamini unaweza yote, hata yale ambayo yameshindikana na hata yale ambayo yameshindikana na wanadamu Bwana, wewe Mfalme wa amani unaweza. Hakuna neno gumu kwako Mwokozi mwema Bwana. Asante Mungu.
Unaweza Bwana, unaweza Yesu, yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza, unaweza,
Unaweza,
unaweza,
unaweza, yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza,
Baba, unaweza,
unaweza,
oh, unaweza,
unaweza, yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza,
unaweza,
unaweza, unaweza, yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani?
Nani kama wewe?
Kama wewe.
Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Oh, ni nani?
Nani kama wewe?
Kama wewe.
Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo.
Maisha yetu, maana kwa kweli hakuna Mungu mwingine kama Mungu wa mwanzilishi. Imani nani kama wewe Bwana? Hakuna, hakuna, hakuna. Kweli atushindiaye kama yeye hakuna. Kweli hakuna, kweli hakuna, hakuna. Atukomboaye kama yeye hakuna. Hakuna. Kweli ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Atushindiaye kama wewe hakuna. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Oh, sema hakuna.
Hakuna, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Oh, hakuna.
Hakuna, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Oh, sema hakuna.
Hakuna, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Oh, kweli hakuna.
Hakuna, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Mtu mtendaji wa neno, huyo ndiye anaitwa anazaa huyo.
One is the doer of the word is called to be bearing.
Ili usafishwe na Mungu akupe uwezo wa kufikia utakatifu, akuone angawa wapinga dhambi angawa.
For you to be clean and God to give you the power to attain holiness, to see at least opposing sin.
Lakini uchungu ukija umekasirika,
But when bitterness comes, you go.
uongo ukija umedanganya, wasema mimi sijui nitafanyaje mimi.
When lies come, you engage yourself. You say, I don't know what will I do.
Mungu akuone angawa wapinga dhambi, ndio hii kweli, lakini useme leo hapana, watu na waniite mjinga, lakini sitashiriki hili jambo.
God to see you, at least you're opposing sin. It is next to you, but you say today, no. Let people call me stupid, but I'll never partake in.
Oh, umezaa tunda kupinga dhambi.
Fine, you've better fruit to oppose sin.
Kuna uwezo utakuja wa kufanyika mwana wa Mungu.
There's a power that will come to be made a child of God.
Na hata kama wasukuma hivyo kwa sababu ya dhambi ya laana, Mungu atakuonyesha.
And even if you are pushed by the curse, God will project unto you.
Kama Paulo alivyosema, kutaka nataka mimi kutenda jema, lakini siwezi, si mimi, ni ile dhambi inakaa ndani mwangu.
As Paul said, I truly will, but I'm to do good, but I'm not able. It's no longer me, but the sin abiding in me.
Ndio Yesu akasema, ninyi hamwezi kufanya lolote bila mimi kuwepo.
That's what Jesus said, you are not able to do anything without me being.
Kuonyesha hatuwezi kuwa matawi yazayo, ni Yesu ndiye anaweza kututia nguvu.
Showing we can't be fruitful branches. It's upon Jesus to strengthen us.
Ni neno wewe utake tu, uwe na njaa hiyo, uwe na njaa, utake kule moyoni, mimi nitakuwa mgomvi mpaka lini?
You need to will as a person and be hungry that way. And be hungry. You will in your heart. For how long will I be full of wrangles?
Nitakuwa mtu wa uchungu nyumbani mwangu na mume mpaka lini?
For how long will I be bitter to my husband in my home?
Mungu akuone umetaka kuzaa matunda ya utiifu.
God to see you willing to bear fruits of obedience.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakusafisha.
He'll cleanse you.
Unataka kuzaa
You will to bear.
na iwe huwezi, na ujue si kwa nguvu zangu, awezaye kunitia nguvu ni Bwana Yesu.
And that way you're not able, and knowing you can't on your own, one who can strengthen me is the Lord Jesus.
Mungu atakutia nguvu.
God will strengthen you.
Ndani ya maisha yetu. Kwa nafasi